Kwa majina ni Bakari Hatibu, mratibu wa matukio kutoka Peak Time Media, na leo tuko hapa tumemaliza tukio la kupima uzito salama kabisa. Bout zote 11, mabondia wote wako ndani ya weight, tunashukuru. Kwa hiyo hakuna mechi iliyokufa kwa kisa bondia amekuwa nje ya uzito ama hajakidhi vigezo vya vipimo vya afya. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Tunamalizia setup yetu hapa na kesho panapo majaliwa mapema saa 10 milango inafunguliwa, saa 12 bout ya kwanza inaanza. Tiketi zinakimbia. Nitoe wito kwa Watanzania wanunue tiketi zao, kuna kila dalili ya kesho hatutauza tiketi mlangoni. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania tuje tu enjoy show za Hassan Champez One Time Mwakinyo kama ambavyo ametuahidi kwa takriban miezi 3 sasa kwamba kesho anakuja kutuonyesha boxing inachezwaje.
Kaka, Manzese mikono juu.
2.1. Kwa maana hiyo fight ipo ama haipo?
Kwa hiyo wanamtwara watembee na slogan hiyo kwamba Mtwara mabegani, Manzese mikono juu.
Fight ipo. Makuka
Naomba ndugu zangu, chonde chonde, valongo vangu, chonde chonde wakukaya, mimi kijana wenu, mimi naamini kwenye dua zenu tutafikia malengo na tutashinda hii mechi.
Ali Ngwando. Tuanze na Ali Ngwando. Ngwando, tungependa kujua umemwandalia nini mpinzani wako ukilinganisha gym zenu ni mahasimu, mmeshakutana kwa mara kadhaa na mambo yanakuwa magumu, unasemaje?
Kwa hiyo Wanzese kunisapoti ndugu yao, mimi wa nyumbani, mimi Makonde kabisa upande zote. Kwa hiyo nachowaomba wanamtwara waendelee kulipia ving'amuzi vya Azam TV, lakini pia waniombee dua kijana wao.
Cha kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu sana, maanake yeye ndo anajua kesho yangu mimi ipoje. La pili, napenda kumwambia Musa Makuka na kutuma.
Mimi naamini tutarudi na ushindi. Na.